Utata umeibuka mjini Kakamega baada ya OCPD wa eneo hilo kuamuru magari ya uchukuzi wa abiria katikati mwa mji maarufu kama Maruti kukoma kuendesha shughuli hiyo mjini. Magari hayo ambayo yanabeba abiria watano yamepewa leseni ya teksi, lakini yamekuwa yakibeba abiria kama matatu. Tunajiunga naye Willy Lusige akiwa mjini Kakamega.
Si jambo kabisa kama ulivyotaja tangia mwanzo, ule utata uliweza kutokea manake OCPD alikuwa amepiga marufuku shughuli za matatu hizi almaarufu kama maruti. Kumbuka hizi ndizo matatu ambazo zinatumika sana kuwasafirisha wakazi wa mji wa Kakamega na kwenda viungani na kurudi katika shughuli zao za kila siku, lakini yeye aliweza kuwafurusha, ikiwa hoja moja aliyoitoa ni ile ambayo umeweza kuitaja, na pia ya pili ilikuwa ni kwamba labda hazijaweza kutimiza yale mahitaji ya sheria za Michuki. Na hizi ni matatu maarufu ambazo huwa ni ndogo, si kama zile matatu za kawaida, na huwa zinawabeba watu 7, lakini kwa sababu ya sheria za Michuki sasa wameweza kupunguza hadi watu 5, na hiki ni kituo kimoja ambapo wanaendeleza shughuli zao, manake hizi ndizo mbinu ama njia za kipekee za wakazi wa eneo la magharibi kuendelea kusafiri. Na hizi matatu zimekuwepo kwa miaka na mikaka na zimekuwa zinatekeleza majukumu yake, lakini ile hoja ya OCPD iliwapata katika hali ambayo ilikuwa ni ngumu kidogo, manake wanasema hawakuweza kupewa onyo na wameweza kutimiza yale malengo na mahitaji yao ya kuweza kuweka ile mikanda ya abiria na kuhakikisha kwamba wameweza kutia ule mstari wa manjano na pia kuweza kuweka vitu vingine ambavyo ni vya kimsingi na ni vya kimuhimu. Na labda kama mpiga picha wangu ataweza kuonyesha, ukiangalia matatu hii imeweza kuandikwa kwamba ni taxi, lakini maafisa wa polisi wanasema kwamba wao wamekuwa wakitekeleza yale majukumu ya kuendesha shughuli za usafiri wa abiria ambao ni shughuli ambazo zinahitaji kuwa gari liwe ni la PSV, lakini haya yameweza kupewa leseni ya kuwa taxi, lakini majukumu ambayo wanatekeleza ni tofauti. Lakini wale wanasema wangali wanazingatia vile vigezo ambavyo viliweza kuwekwa kwamba wamekuwa wanasafirisha tu abiria kutoka hapa mjini na kuenda viungani mwake, na wanasema wana haki ya kutekeleza majukumu yao. Lakini Wambua, ni bora tuzungumze nao, bora zaidi tuweze kupata picha kamili. Labda niweze kuzungumza na nyinyi, mliweza kuona kwamba jana OCPD alikuwa anasema shughuli ziweze kusitishwa, labda nyinyi mmepokeaje ule ujumbe?
Kusema ukweli, kwa jina mimi naitwa Chief Adams na nikiwa mkazi wa hapa wa Kakamega. Kile ningependa kusema ni kwamba agenda 4 ya president ni kwamba kupeana kazi kwa vijana, na hizi magari zinapokosa kutembea ni kufanya vijana kutopata ajira, na hii imefanya magari hata wenye wamenunua hizi magari wameshindwa kulipia loan, na hata wale vijana wetu wameshindwa kufanya kazi. Na tunaomba serikali ya kwamba waweze kuwapatia nafasi hizi magari NTSA iweze kuclassify zijulikane ni magari za kubeba abiria, sababu si magari za kuenda Kisumu wala Kitale wala Webuye, ni magari za kutembeza watu hapa mjini na kuwafanya wale wafanyabiashara hapa na pale kuweza kusonga kutoka vijijini na vitongoji hapa karibu na karibu.
Labda mmepokeaje ile hoja, mbona hizi matatu ndizo zinalengwa? Manake kuna tuktuk, kuna pikipiki, wale wanaendeleza majukumu yao sawia tu kama kawaida.
Tukiangalia hizi magari ambazo ni hizi za kubeba abiria, ni gari ambayo inabeba kuliko tukutuku, na tukutuku ambaye inabeba watu watatu imepewa nafasi, tunashangaa. Na hata pikipiki ambazo ziko na madereva ambao hawajashika hata leseni, nao wanapewa nafasi ya kufanya kazi, na hawa nao wananyimwa nafasi ya kufanya kazi. Kwa hiyo tunaomba polisi na NTSA waangalie vizuri sana hizi magari ziweze kupata nafasi ya kubeba abiria kiwango ile ambayo itadhibitiwa na isiwe ya kuumiza mwananchi wa kawaida.
Kwa hivyo changamoto kubwa ni kwamba labda haya magari hayana kiwango, hayajulikani kama ni pikipiki, kama ni tuktuk, kama yawekwe katika kiwango gani cha usafiri.
Ndiposa tunasema NTSA lazima iclassify hizi magari zijulikane ni matatu ama ni vipi, kwa sababu zinaweza kubeba watu 7 na hao na zinawekwa mshipi na ingawaje wanasema gari isipozidi tani moja haiwezi wekewa speed governor. Hizi gari ni gari zile nyepesi ambazo ni kama zile gari ndogo ndogo za kawaida.
Okay. Labda kuna dereva hapa ambaye anataka kuzungumza, unaweza ukasogea karibu, wewe unaendesha hizi matatu. Tufahamishe tu jina lako, mliweza kupokea ule ujumbe jana, leo mpo mnaendeleza shughuli zenyu, labda mnatarajia nini sasa?
Kwa majina naitwa Michael Ezra Mogere. Mimi nashukuru sana serikali yetu kuu na pamoja na serikali ya kaunti. Sisi tumekuwa tukibeba watu 7, lakini kwa sasa tulikuwa classified kama taxi, tunabeba watu 5. Tumehimizwa, namshukuru sana Bwana RTO, Regional Traffic Officer, Base Commander wetu Mr.
Kwa hivyo mmepunguza ile idadi ya abiria kufuatana na sheria za Michuki kutoka watu 7 hadi watu 5.
Sisi tumepunguza hiyo idadi, tunabeba watu watano na tuna coordinate vizuri, tunafanya kazi yetu vizuri.
Labda magari yana mishipi ama ile mikanda.
Yako na mikanda, magari yote yako na mikanda, tumetengeneza kabisa.
Hamkuwa mnasimama hapa wakati ule mwingine, mbona sasa mmehamishwa kule, mmeletwa hapa?
Kule tulikuwa tunasimama karibu na barabara, na sasa sheria ni kwamba hatuwezi kusimama kwa service lane. So county government ikatutafutia hapa mahali, tukaweza kuja kukaa hapa. Wateja wetu wanatutafutia hapa, watano wanakomboa gari, tunawapeleka penye wanaenda.
Kutokana na ile hoja ya OCPD, wengine mlikuwa mmesema labda mtaandamana, lakini hatujaona wakichukua hatua yoyote. Kuna magari tunaambiwa yalikamatwa, aliweza kuachiliwa.
Bwana OCPD ni mtu muungwana sana. Yeye alituita kwake akatuelezea masharti yale ambayo inatakana tufuate. Hayo masharti tumeyafuata, tunaona vile tumeyafuata, tunaendelea tu kufanya kazi vizuri.
Asante sana. Kwa hivyo Wambua, jinsi unavyoona shughuli zinaanza kurejelea katika ile hali yake ya kawaida, ikiwa hizi ndizo matatu muhimu zaidi katika eneo la magharibi ambazo zimekuwa zikitumika kuwasafirisha wakazi wa eneo hili kutoka mji wa Kakamega kwenda kule viungani, kwa mfano Lubao na kwingine kama vile Khayega. Lakini tuliona ile hoja ya jana ikiwa nzito, manake zilikuwa zimefurushwa na kuambiwa ziweze kusitisha majukumu yake, lakini sasa hivi tunaona ni kama ule mkanda umeweza kuachiliwa kidogo, maana wameweza kurejelea katika shughuli zao na wanaendelea kama ilivyo. Kwa hivyo Wambua, ukija katika eneo la magharibi, manake we ni mraibu wa bodaboda, hapa hali ni tofauti kabisa, utaabiri maruti. Asante.
Naam, asante sana Willy Lusige. Waziri wa Afya Sicily Kariuki amepuuzilia mbali madai kwamba vifaa vya afya havifanyi kazi ipasavyo katika hospitali za kaunti kadhaa humu nchini. Aliyesema hayo kwenye mkutano wa kutathmini huduma ya afya kwa wote katika hoteli ya Safari Park hapa Nairobi.
In Machakos, we are progressing well in terms of registration of the households. We are now at 50%, and the population is very excited about this program. However, at the beginning, we suffered some inertia because we had not sensitized the political class. And I find this meeting very strategic, Madam CS, because I recall in one meeting, in one preparatory meeting that we had, I said it was very important we identify some of the key stakeholders that we should be able to work with in order to be able to implement this UHC without many challenges. We have also identified the gaps in terms of human resource, and we ran an advert to recruit health experts. We are recruiting more clinical officers, laboratory technicians, and other health experts so that we can be able to take on this program successfully. In terms of the infrastructure, we have invested more resources in expanding our infrastructure. The beds, we are increasing the number of beds in the hospitals. Those facilities which were in bad state, we are refurbishing them. And we hope by the time this program is launched, we'll be able to take care of every person that will visit our facility.
The validity of the free service cards issued during the registration of the persons within the piloted counties. How long are these cards going to be valid? And after that, how do we roll back? And my question was, if we use the NHIF card as a free service card, so that even after the period selected for the free services, would it be then easier for the people to continue registering with the same card? Like it goes to a direct transition to become an NHIF member. That was part of maybe our concern. The issue of sustainability of this program, then financing plan of the program once the government embarks on full-scale rollout. So how do we plan on financing and how sustainable is this program going to be? Our other concern was how UHC will be married with the models being pursued independently by some of the counties, and especially like the Makueni, where they have the Makueni card. We know we have seen Narok and I think Kajiado, they have been selling the goats, and there are some counties that already started. So our question was, how do we then marry the two?
From the counties, the models that they have and what the government is offering. And of course, the question that also came was what is next? In the next phase, which counties qualify to be next? Are we taking 4 more, 5 more? And we have already, it was clear when the CS presented on how the 4 counties were taken and they qualified to be the first to be piloted. Is there any motivation for the counties maybe that are doing very well on healthcare, then they'll be next in line with the UHC plan?
Mojawapo ya mambo yaliyozua wasiwasi katika kongamano la kimataifa kuhusu uchumi wa baharini ni uchafuzi wa bahari kutokana na plastiki. Tuliangazia kaunti ya Kilifi, eneo la Watamu, pale ambapo jamii imebuni mbinu za kuondoa uchafu baharini na kutumia plastiki na uchafu mwingine kusaidia jamii. Nicholas Wambua anatupa taarifa hiyo.
Kenya imeandaa kongamano la siku tatu la ustawi wa baharini na wageni wote kuonekana kuzungumza kwa dhati juu ya uchafuzi wa baharini. Lipo shirika moja huko Watamu, kaunti ya Kilifi, linakosa usingizi. Wanachama wake wanajihusisha na shughuli za kusafisha bahari.
We sort out plastic. We sort out plastic that we can crush. We sort out plastic like water bottles. Then we sometimes also have glass bottles from that consignment.
Baada ya uchafu kuzolewa kutoka baharini, unakusanywa hapa tayari kwa matumizi mbadala. Plastiki zinayeyushwa na kutumiwa kuunda sakafu, zingine zinatiwa mchanga kisha kutumika katika ujenzi. Mfano ni jumba hili wanakofanyia kazi, limejengwa kwa kutumia plastiki na milango yake imeundwa kwa kutumia maganda ya glasi.
When using these plastic bottles filled with soft sand, you build a house. Yes, you see. And it's like you cut down the building costs by 50%.
Plastiki zilizo ngumu zinakatwakatwa kwa vipande vidogo na hivyo kuzifanya kuwa rahisi kuyeyusha. Mara nyingi wanapata wateja kutoka mbali. Sio plastiki tu, ila uchafu wote kutoka baharini unatumika kuunda bidhaa ambazo baada ya mauzo zinafaidi jamii.
Takataka zilikuwa zimejaa kule baharini, tukaonelea badala tusafishe bahari alafu tunazichoma, tuchukue zile takataka tufanye jambo itusaidie katika maisha yetu.
Si nguo, si plastiki, hata nyaya zote zimejaa hapa. Na wana mazingira wanasema kwamba takataka hizi zote humu baharini zinaathiri sana maisha ya kawaida ya wanyama wa baharini, si kobe, si samaki, wote hawa basi wengi wanaelekea kufariki, na ndio maana wamechukua hatua hizi kuona kwamba takataka zote zilizoko baharini wanaziondoa. Wanaimani kuwa hatua moja kila siku ina faida si haba.
Ikawa mazingira kule baharini yanakuwa masafi, utalii unaboreshwa zaidi, na tukija pande huu pia tunafanya nini? Tunapata pesa.
We are living with the materials that we do not know their values.
Kongamano la kimataifa kuhusu uchumi wa baharini likikamilika leo hapa Nairobi, ni miradi kama hii ambayo itahakikishia viumbe vya bahari usalama. Kwa sasa shirika la EcoWorld linapiga hatua kila siku na kutoa wito kuungwa mkono na idara husika serikalini. Nicholas Wambua, KTN News.
Na takriban Wakenya milioni 3.2 katika kaunti za Kisumu, Isiolo, Nyeri na Machakos ndio watakuwa wa kwanza kunufaika na mpango mpya wa afya ambao unaendelezwa na serikali. Mpango huu ambao utakuwa chini ya mradi wa huduma za afya kwa wote utakuwa tayari mapema mwezi ujao. Uamuzi wa kuorodheshwa kwa kaunti hizo kwenye mpango huo ni kutokana na hitaji kubwa lililoko la huduma za matibabu katika maeneo hayo. Lakini licha ya kwamba serikali inajitahidi kuhakikisha kwamba mradi wa huduma za afya kwa wote unafanikishwa, imebainika kwamba wakazi wa kaunti ya Meru hawana ufahamu kuhusu mpango wa huduma za afya kwa wote.
Kuna kitu inapaka kwa.
It will be quite helpful, especially to those people who come from very humble backgrounds. But still, there are a lot of challenges with the NHIF because once in a while we hear of people who have been turned back. I don't know whether it's the fund itself or the hospitals.
It will make Kenyans to get health services. We will have accessible quality health care to every Kenyan. With the upcoming proposed private public partnerships, that means all Kenyans will access any service disregarding their ability, financial ability.
Wachuuzi mjini Nakuru wanahofia mkurupuko wa kipindupindu kutokana na ukosefu wa maji katika soko kuu mjini humo. Wachuuzi hao wanadai kwamba soko hilo halijakuwa na maji kwa muda wa miezi miwili, hali ambayo imefanya vigumu kuweka soko hilo katika hali safi. Wanaouza bidhaa kama samaki, nyama na matunda ndio wanaoteseka pakubwa na wanaendelea kukadiria hasara kubwa, kwani wateja wao wengi hawafiki katika soko hilo kununua bidhaa kutokana na harufu mbaya inayotoka mle ndani.
Zimeoza, hizi zimeoza tayari, hizi zimeoza tayari.
Na ni wakubwa wanakula hiyo samaki. Na wakubwa wanakula.
Maji ni uhai, maji ni uhai, samaki lazima iongeze. Haki yetu, haki yetu. Maji. Tunaota. Na hatuna maji miezi 2. Kwa nini? Na sisi ni wananchi na soko ni hii tunalipanga pesa. Kila mwezi tunalipa. Samaki zimeoza, kuku zimeoza, soko inanuka, wateja waingii. Sababu ya hiyo huko nini hiyo maji imekosa. Sasa tutafanya nini? Tunatafutia watoto. Watoto wamefunga mashule, wako nyumbani, wanangojea tuende na mboga, tuende na kila kitu. Hatuna.
Customer anakuja, sisi wenyewe hata kunawa hatujanawa mkono, sisi ni wachafu, na sijui vile customer atachukua samaki, we mwenyewe inzi inakufuata.
Na mtazamaji, kurejelea tu taarifa ya awali ambapo mahakama kuu imemhukumu kifungo cha miaka 10 gerezani mwanahabari Moses Dola kwa kosa la kumuua mkewe Sarah Wambui Kabiru miaka 7 iliyopita. Jaji Roselyn Korir ametoa hukumu hiyo akisema kwamba mahakama imeridhishwa na ushahidi uliotolewa na upande wa mashtaka na kwamba Dola alimuua bila kukusudia mwanahabari huyo wa runinga ya NTV Wambui Kabiru mwaka 2011 katika nyumba yao mtaani Umoja hapa Nairobi. Kifo cha Wambui kilitokana na ugomvi wa nyumbani.
And had great hopes in. It also reflects a family that is still bitter with the accused and his family for not attempting any reconciliation until now. They pray for justice to prevail. I consider that the appropriate sentence in this case is a custodial sentence. The accused is therefore sentenced to serve 10 years in prison. The accused has 14 days right of appeal against both judgment and sentence. Orders accordingly. Sentence delivered and written.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada ila ni kuendelea kukutakia utazamaji.